Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula amejadili kauli ya Profesa Mama Anna Tibaijuka kuhusu maelekezo aliyopewa Spika Job Yustino Ndugai kumuhusu Tundu Antipas Lissu, wakati huo wote wakiwa wapo bungeni. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula anasema Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka ana trendi sasa. Kutrendi kwake sio kwa sababu ya kuteuliwa kuwa mgombea urais wa CCM, labda Mungu wa milimani aliyekuwa akiabudiwa na Mama Nkambora katika kitabu cha Baada ya Dhiki Faraja aingilie kati, vinginevyo kalagabaho na ubwazi wako. Kutratisha kwa Profesa Tibaijuka kunatokana na twiti yake inayosema kuwa Spika Job Ndugai alimfukuza Lissu katika ubunge kwa sababu ya maelekezo. Profesa anahitimisha usuli wake kuwataka Watanzania wasiwe wepesi kulaumu viongozi, kwani wengi wao hufanya kazi katika mazingira magumu ya maelekezo ya kimfumo. Hoja ya profesa imetoboka sana. Inahitajika pia ipitishwe katika jopo la uhariri wa maprofesa wa Jouno la Kisomi kabla haijachapwa katika Jouno la Kisomi la Chuo Kikuu cha Nyakanazi. Profesa anataka watu wasiwalaumu viongozi. Je, wamlaumu nani? Je, wamlaumu shetani? Huyo ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Askofu anaendelea kwa kusema, Job Ndugai hakuwa spika wa kwanza kukalia kiti kile. Je, profesa anataka tuamini kuwa hata maspika waliomtangulia walikuwa wanapokea maelekezo iwe mabaya au hata mazuri katika kutenda majukumu yao ya uspika? Kwa vyovyote vile, profesa anatueleza ya kuwa mamlaka iliyotoa maelekezo kwa Spika Job Ndugai ni mamlaka iliyo kubwa zaidi yake, na hivyo haiwezi kuwa mamlaka nyingine yoyote zaidi ya mamlaka ya urais. Kwa hiyo profesa amepasua nazi kwa meno, ametueleza pasipo shaka kuwa Job Ndugai alielekezwa na Rais Magufuli kuwa Lissu afukuzwe ubunge na pia kadhaa wa kadha. Tusubiri kiongozi mwingine afariki, tutaambiwa pia ya kuwa rais ndiye aliyeelekeza kuwa Lissu apigwe risasi. Tusubiri kiongozi mkubwa kabisa afariki dunia, ndipo tujuzwe ya kuwa waliomkamata Lissu na uhaini nao pia walipatiwa maelekezo kutoka kwa rais, kwamba rais wa Tanzania anapochaguliwa na wananchi kisha anageuka kuwa mtoa maelekezo ya kuwatesa na hata kuwaua wananchi wake, ya kwamba mwenyekiti wa CCM ndiye aliyetoa maelekezo hayo kwa Spika Ndugai. Hili tutawaachia walio na meno ndio watafune bisi hizi za profesa. Upungufu wa hoja ya Profesa Tibaijuka hujitokeza pia pale aliposhindwa kuangalia hulka ya spika mwenda zake kabla ya kuweka utetezi uliokosa mashiko. Tangu Ndugai afariki dunia, vijana pia wamekazana kuposti video zinazokumbushia matendo ya spika akiwanyanyasa wapinzani na kuamrisha askari wa bunge kama watoto kuwa wawatoe bungeni wapinzani na kadhalika. Je, ni usuli wa profesa kuwa mambo yote hayo ambayo spika mwenda zake alifanya yalikuwa ni maelekezo? Ya kwamba spika mwenda zake alikuwa ni zuzu tu aliyekuwa anasubiri kupokea hayo maelekezo? Hatukatai kuwa Ndugai hakupokea maelekezo. Ni wasilisho letu ya kuwa spika mwenda zake, rais mwenda zake na wengine walikuwa katika muhimili mmoja wa uovu, yani axis of evil, na katika ushirika mmoja wa uovu, yani alliance of evils, kwa kutesa wapinzani na wapigania haki, kwamba hao walikuwa kikao kimoja alipomwambia Ndugai ya kuwa yeye awashughulikie bungeni na wao serikali watashughulika nao nje ya bunge. Tukiwa wa kweli kabisa, hatuwezi kubagua watu wa kupewa lawama, rais mwenzake akishiriki kutaka kumwangamiza Lissu. Tumlilie marehemu Job Ndugai kwa kuwa yeye alikuwa binadamu mwenzetu aliyetutoka katika maisha haya, lakini tunapofanya hivyo na sisi pia inatupasa tusiumize hisia za watu ambao Ndugu zao walioumizwa kutokana na matendo au mkono wake alipokuwa spika. Huu si wakati wa kujenga hoja za kutetea watu. Kama kuna watu waliouona wema wa Ndugai, wako wengine pia ambao waliuona ubaya wa Ndugai huyo huyo akiwa spika. Tusiwaumize wote kwa kuficha historia au hata kwa kuikuza au kuibuni historia ambayo hakuwa nayo yeye mwenyewe akiwa hai. Ndugai alilaumiwa akiwa hai na pia alitukanwa mitandaoni akiwa hai kuhusu matendo ambayo alifanya akiwa spika, yakiwemo na hayo pia ya kumfukuza bungeni Mheshimiwa Lissu alipokuwa anapokea matibabu kule nchini Ubelgiji. Lakini Ndugai hakuwahi hata siku moja kutoa utetezi wake. Profesa Tibaijuka alikuwepo na pia alisikia lawama hizo na matusi vikielekezwa kwa Ndugai, lakini hakuwahi kutoa utetezi huo. Lakini profesa huyo huyo ameeleza wazi kuwa akiwa waziri alikataa maelekezo kuhusu ujenzi wa kituo cha mwendokasi pale Jangwani. Basi ni wasilisho letu kuwa kama profesa alikuwa na ujasiri wa kukataa maelekezo akiwa waziri, ni utetezi usiokuwa na mashiko kwa spika aliye na mamlaka zaidi kuzidi ya waziri kutokukataa maelekezo kutoka juu. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Huyu ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Ameyazungumza hayo kwa kuyaandika ama kuyachapisha kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Facebook akiwa Itunge jijini Dar es Salaam tarehe 8 Agosti mwaka huu wa 2025 saa 4 na dakika 55 usubuhi. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.